Kazi moja ngumu alionayo Eliya ni kuwapatanisha Waislamu pamoja na Wakristo. Kuwapatanisha, mpendwa, ni kazi moja ngumu sana. Nimekuwa najaribu kuzungumza hizi habari kwenye mitandao, magrupu mbalimbali ya WhatsApp, kwamba wito nilionao Nabii Eliya ni kuwaunganisha Waislamu na Wakristo kuwa kitu kimoja. Yaani Muislamu ni Mkristo na Mkristo ni Muislamu. Unajua watu wengi wamekuwa wakinioji sana, Nabii Eliya, mbona hatukuelewi? Wewe ni Muislamu au ni Mkristo? Yaani katika mahubiri yako hatukuelewi. Hivi wewe ni Muislamu au wewe ni Mkristo? Nimekuwa nakwepa sana kujibu swali hili, lakini huduma ambayo Mungu ameweka ndani yangu, huduma ya upatanisho, ni huduma ambayo nimepewa kazi ya kuwaunganisha Waislamu na Wakristo, kwa sababu hawa Waislamu na Wakristo imani yao ni moja, ila shetani aliingia. Tulikuwa tuna darasa la shetani hapa, lakini shetani aliingia akazitenganisha hizi imani, zikaonekana ni imani mbili wakati ni imani moja. Sasa wale ambao tutaungana katika mafundisho haya Nabii Eliya, tutagundua kwamba Waislamu na Wakristo imani yetu ni moja na hatuna haja ya kuendelea kutenganishwa na shetani, kwa sababu kazi ya shetani kama tulivyozungumza na kama nitakavyojaribu kusema hapa hapa hivi sasa ni kutenganisha watu, divide and rule. Shetani asingeweza kutawala dunia hii na kuwafundisha watu vitendo vya ushoga kama asingetengeneza matabaka na kutugawa katika familia moja sisi wana wa Ibrahimu. Na ndio maana tunazungumza, mtu ambaye amepewa huduma ya Mungu lazima awe na something new, kitu kigeni, na hicho kitu katika akili za watu lazima kitakuwa kigumu, kama ndavyo watu wasema haiwezekani Muislamu na Mkristo kuwa imani moja, haiwezekani. Lakini nataka nikwambie habari njema juu ya vitabu vya Mungu ni kwamba inawezekana. Vitabu vya Mungu vimesema inawezekana. Nyakati za mwisho mkianza kuhubiri ufalme wa Mungu, Waislamu na Wakristo watakuwa imani moja.